But there's one thing.
Lakini kuna jambo moja.
You might have the zeal to work for God, but it is zeal without understanding.
Huenda uko na juhudi ya kufanyia Mungu kazi, lakini ni juhudi bila ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
They come here so early.
Wanakuja hapa mapema sana.
They come here so I want to take the example.
Nataka kuchukua mfano wao, wacheza vinanda.
Saa 11, they are here.
Saa 11 wamefika hapa.
Worshippers are here in the morning.
Waabudu wako hapa asubuhi.
Everybody is working.
Kila mtu anafanya kazi.
Some of the senior bishops are waking at 5 in the morning to prepare for this, to come here.
Baadhi ya maaskofu wengine wanaamuka mapema sana ili wajiandae kwa ajili ya hii hapa.
And the pastors.
Na wachungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
That is zeal.
Hiyo ni juhudi.
But it might be zeal without understanding.
Lakini huenda ni juhudi bila kufahamu.
That means you do those things, but there are some sins that you do secretly that it is only you who knows.
Hiyo inamaanisha unafanya hivyo vitu, lakini kuna dhambi fulani ambayo unatenda huko chini chini, ni wewe pekee unafahamu.
You know you are not right with God.
Unajua kwamba hauko sawa na Mungu.
But you have, hallelujah.
Haleluya.
You just want to do it.
Unataka tu kuifanya.
You know you are a sinner.
Unajua wewe ni mtenda dhambi, lakini wewe hujali, unataka tu kuifanyia huduma.
But you don't care. You just want to do ministry. Huh? You quarrel with your wife in the morning.
Unagombana na mke wako asubuhi.
You refuse to give her money for tea for the children.
Unakataa kumpatia pesa aliyenunue chai ya watoto.
And then you run here in the morning. You run here.
Alafu unakimbia hapa asubuhi.
You want to do the work of God.
Unataka kufanya kazi ya Mungu na mke wako analia na watoto nyumbani.
And your wife is crying with the children at home. Huh? Zeal without understanding.
Hadi kukosa ufahamu.
Simply because you lack wisdom.
Kwa sababu tu unakosa hekima.
Simply because you are not spirit-filled.
Kwa sababu tu haujajazwa na Roho.
You do things that please you, but that does not please God.
Unafanya vitu ambavyo inakupendeza lakini haimpendezi Mungu.
As you do service, you do things that please you,
Wakati unafanya ibada, unafanya vitu ambavyo inakufurahisha, lakini hata haiwezi kufurahisha watoto wako.
but those things cannot even please your children. Leave alone your wife and your husband.
Wachana hata mke wako ama mume wako.
Huh? Hallelujah.
Haleluya.
Huh? Today I want to talk here for 30 minutes.
Leo tunaenda kuzungumza hapa kwa pata dakika 30.
When you join Alliance High School,
Wakati uliingia katika shule ya upili ya Alliance, ukaenda katika chuo kikuu, ukapata pale hivyo na B plus.
go to university, don't come out there with a D plus. Huh? If you're in the house of God, the most glorious ministry of the Lord,
Katika nyumba ya Mungu, katika huduma kuu sana ya Mungu, ni mbingu na sio mahali kwingine.
it is heaven and nowhere else. Because you are receiving the material to take us to heaven,
Unaipokea ili iweze kukupeleka mbinguni,
coming from the throne room of God,
ikitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, ili kuandaa ili kanisa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
to prepare this church for the kingdom of God. So that is why we don't need to lack wisdom in this house.
Na hiyo ndio sababu haipaswi tukose hekima katika nyumba hii.
Hallelujah.
Haleluya.
I must have reserves all the days of my life.
Lazima niwe na akiba siku zote maishani.
Even when I'm walking alone in the streets,
Hata napotembea peke yangu katika barabara, lazima niwe na akiba.
I have reserves. Because the Messiah will come like a thief.
Masia atakuja kama mwizi.
Hallelujah. So I have to be prepared 24 hours.
Haleluya. Lazima nijiandae masaa 24 kwa siku.
You have to prepare 24 hours.
Lazima ujiandae masaa 24 kwa siku.
There should be no joking here.
Na basi haipaswi kuwa na mzaha mahali hapa.
Hallelujah. Because time is running out also.
Haleluya. Manake hata wakati unayoyoma.
The same Matthew 25.
Mathayo 25,
Let's turn to 42.
wacha tufike 42.
Matthew 25:42 says,
Mathayo 25 mstari wa 42 inasema,
But I was hungry and you gave me nothing to eat.
kwa maana nilikuwa na njaa hamkunipa chakula,
I was thirsty and you gave me nothing to drink.
nilikuwa na kiu hamkuninywesha,
I was a stranger and you didn't take me in.
nilikuwa mgeni nanyi hamkunikaribisha,
I was naked and you didn't clothe me.
nilikuwa uchi hamkunivika,
Sick and in prison, and you didn't take care of me.
Nilikuwa mgonjwa, hamkunitunza.
Then they too will answer, Lord, when did we see you hungry, or thirsty, or stranger, or without clothes, or sick, or in prison, and not help you?
Ndipo wao pia watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu au ukiwa mgeni au uchi na ukiwa mgonjwa na kifungoni na hatukukuhudumia?
Then he will answer them, I assure you, whatever you did not do to one of the least of these, you did not do for me either.
Naye atawajibu, amin amin nawaambia, kwa jinsi ambavyo hamkumtendea mojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, hamkunitendea mimi.
And they will go away into eternal punishment for the righteous into eternal life. But the righteous into eternal life.
Ndipo hawa watakapoingia kwenye adhabu ya milele, lakini wale wenye hekima wataingia katika uzima wa milele.
So there are certain things that if you don't do them, then you might go to hell.
Basi kuna vitu ambavyo wakati haufanyi unaweza kujipata umeenda jehanamu.
Now, what can make us do these things?
Sasa ni nini tatufanya tufanye vitu hivi?
If God does not compel you to do these things, you will not do them.
Ikiwa Mungu kama hajakusukuma ukafanya vitu hivi, hauwezi kuzifanya.
If God does not compel you,
Ikiwa Mungu hajakusukuma,
if the wisdom of God does not compel you to do these things, you will not do them.
ikiwa hekima ya Mungu haitakutuma kufanya hivi vitu, hautavifanya.
Because if we don't do them,
Manake tusipovifanya,
we shall be in eternal punishment.
basi tutakuwa katika adhabu ya milele.
And you're aware that the two mightiest prophets of the Lord introduced prison ministry.
Unajua kwamba manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana walituelekeza katika huduma ya wafungwa.
Why were they doing this?
Kwa nini walifanya hivi?
We have hospital ministry even in this altar.
Tunayo huduma ya kwenda hospitali hata katika hii madhabahu.
We are taking care of the sick, the widows, and the orphans.
Tunashughulikia wagonjwa pamoja na mayatima na wajane.
But what will compel you to do these things?
Lakini kile ambacho kitakusukuma ukafanya vitu hivi
It is only the wisdom of God that will compel you to do these things. If you don't have the wisdom of God, you will never do them.
ni hekima ya Mungu pekee itakufanya ufanye vitu hivi, na kama utaikosa hautavifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if God does not transform your life,
Kwa sababu ikiwa Mungu hatabadilisha maisha yako, hauwezi fanya hivi vitu.
you cannot do these things. You cannot take your time
Hauwezi chukua wakati wako.
to go to the prison to visit those who are in prison.
Hauwezi enda kwa jela kuenda kuwatembelea walio kwenye jela.
Even if you're born again.
Hata kama umeokoka.
If God does not compel you to go to the hospital and pray for them,
Ikiwa Mungu hata kusukuma uende hospitalini ukawaombee, hauwezi.
you will not. But remember, you are not doing it because you cannot do it, because the Lord has not given you to do it.
Lakini kumbuka, wewe hauifanyi kwa sababu hauwezi kuifanya. Maanake Mungu hajakupa ukaifanye.
Because when you receive the Holy Spirit, there are so many things that come with the Holy Spirit.
Wakati unapokea Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi ambavyo inakuja na Roho Mtakatifu.
Even the ministry that we are doing, when we receive the Holy Spirit, the Lord brings them.
Hata ile huduma unayofanya, wakati unapokea Roho Mtakatifu, Bwana anayaleta.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are you not aware that God is the one who makes people pastors,
Je, haujajua ya kwamba Mungu ndiye anafanya watu wawe wachungaji,
teachers of the Word of God,
wawe wakufunzi wa neno,
evangelists,
wainjilisti,
apostles?
mitume?
Don't you think they come from God?
Je, unafikiria hazitoki kwa Mungu?
Now, since the true prophet came,
Tangia manabii wakuu zaidi wawili walipokuja,
the pseudo-prophets are hiding under the table like this. They are nowhere.
manabii wa chini chini wamejificha chini ya meza, hawaonekani.
Because God has brought his own.
Maanake Mungu ameleta wake mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God has brought his own.
Mungu ameleta wake mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Huh? Their presence is being felt worldwide
Uwepo wao unaweza kusikika katika dunia yote nzima, maanake wametoka kwa Mungu.
because they have come from the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You saw COVID, what COVID did to the whole world.
Uliona kile ambacho COVID ilifanya ulimwengu wote mzima, na sasa mapele yametokea.
The boils have come now. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But what about you?
Na je, kuhusu wewe,
Why is it that you are a pastor and your life is not changed?
kwa nini wewe ni mchungaji na maisha yako haijabadilika?
Who made you be a pastor?
Nani alikufanya wewe mchungaji?
Instead of bringing the sheep, you are chasing the sheep.
Badala ya kuleta kondoo unafukuza kondoo.
Did it come from the Lord?
Je, ilitoka kwa Mungu?
Huh? Did it come from the Lord?
Je, ilitoka kwa Mungu?
Me, I'm John Owino.
Mimi ni John Owino.
I am born again on 1st of January 1920.
Nimeokoka
Huh?
tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1920.
I was filled with the Holy Spirit.
Nilijazwa na Roho Mtakatifu.
The Spirit of the Lord has kept me up to now.
Roho wa Mungu amenihifadhi hadi leo.
And it's just lying.
Na anadanganya tu.
Huh? He does not have wisdom.
Yeye hana hekima.
That is how they lie here.
Hivyo ndivyo wanadanganya mahali hapa.
But I thank God, I want to tell you, you are in the wrong place.
Nashukuru Mungu, nataka kukuambia kwamba uko mahali ambapo hapafai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.